Baadhi yetu wengine, alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani unapatikana kwa mwaka mara moja tu tunafunga, lakini hatuswali. Sheikh, umefunga? Alhamdulillah. Sasa hatukuoni lakini kwenye swala Sheikh. Mungu akinijalia Sheikh. Sasa ni ipi inatakiwa ipewe kipaumbele, swala au funga? Zote ni nguzo za Uislamu, lakini hii moja ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tofauti baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Hajasema funga, amesema swala. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din, swala ni nguzo ile inayosimamisha dini. Atakayesimamisha amesimamisha dini, atakayeangusha ameangusha dini. Sasa wewe umeangusha dini alafu unafunga. Siwaambii watu ambao wanafunga hawaswali wasifunge, sisemi hivyo, lakini nachowaambia wafikirie upya vipaumbele vya ibada, kwamba swala ina nafasi kubwa kuliko funga, na ili fadhila za funga zipatikane ni lazima huyu mtu amsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika jamii yetu tulionayo tuna watu wengi ambao wanatoa umuhimu mkubwa sana kwenye kufunga, lakini kwenye swala anakuwa mzembe na anazembea na hatekelezi swala zake kama inavyotakikana, na hapo unakuwa umekosea katika ibada zako na athari ya mwezi wa Ramadhani haitaonekana.